Tunapoanza ni vizuri sana niwatambulishe wageni wangu hapa ndani ya studio. Tuko na anaitwa mkuu wa masuala ya spoti katika kituo cha MKU Radio. Hawa ni ndugu zetu upande wa pili, lakini huwa tunafanya huku na huku kwa sababu unaambiwa mwisho wa siku lazima kikapu kijae. Inakuwaje ndugu yangu?
Ishakuwa ndugu yangu, ishakuwa tayari.
Karibu sana katika kipindi.
Asante sana.
Jipige intro haraka tukisonga, najua umekuja mbio mbio.
Najua shughuli ni nyingi, lakini yote 9 10 ni kwamba lazima tufanye kazi, lazima tupige shughuli.
Naam.
Kwa hivyo msikilizaji pale wa Tangaza FM, bila shaka ukisikia sauti hiyo unajua hewani ni sauti ya kumtoa nyoka pangoni na kumweka mpangoni. Niite HARUN THOYA, kipenzi cha mama, malenga003. Kija katika masuala ya spoti haya, mwana spoti wako jezi namba 9 mgongoni.
Naam, karibu sana Harun, sijui hali kule upande wa viwanjani hasa sana hususan najua michezo ya shule za upili inaendelea, sijui maoni yako haraka haraka.
Nakwambia tunashukuru Mungu na pia vile vile katika michezo ya shule za upili nimekuwa nikifuatilia sana kwa karibu, na tukiangalia kwa hivi sasa imefika katika ule mkondo tunasema ni Eastern Central Africa, na kuna timu ambazo hatukuweza kuziona kule, hata katika mashindano ya kitaifa hatukuweza kuziona, regionals hazikuonekana, waliishia pale katika counties.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Naam. Ehe.
Shule kubwa sana hii nchini Kenya, lakini unajua kwamba watu pia hubadilika.
Ndio.
Ukisema umejipanga, ukisema umerauka, mwenzio amekesha.
Na
Kwa hivyo wale wote ambao wameshiriki katika mashindano yale ya Nationals, wameshiriki kule Eastern Central Africa, tunasema kwamba ni tuseme ni mwanzo mpya wale ambao walikuwa mara yao ya kwanza.
ndio. Naam.
Tukiangalia timu kama Ebwali, shule ya Ebwali,
Iliyoibuka katika mchezo wa kandanda.
manake si rahisi. Tukiangazia soka tunajua shule kama Kakamega High School, shule kama tunasema ni Ofafa Jericho, tunasema ni Laiser Hill, tunapata kule Bukembe, lakini mwaka huu ilikuwa tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Pia vile vile St Anthony Kitale, pia yani shule kubwa zimeachwa nje katika masuala ya tuseme masuala ya volleyball.
St. Anthony. Hey. Naam. Ndio.
Shule kama Kwathanze waliweza kufanya vizuri kabisa.
Hongera sana.
Kuna shule ambazo hizo unajua hiyo lazima wafike, shule kama Kayatiwi.
Naam.
Yani kwa jumla tunapongeza wale wote ambao walishiriki na wale wote ambao waliweza kushinda.
Pongezi sana. Asante sana. Umekuja vizuri ati kwamba wakati wewe unafikiria unarauka.
Wenzio wamekesha.
Amekesha. Ka uko na nini unaandika hiyo ni Kwa upande mwingine hapa tuko na tena mkuu tena wa masuala ya spoti katika kituo cha Moshi FM na pia vile vile MKU. Alikuwa nahodha, sijui amepotelea wapi, atakuwa akituambia amekuwa vipi, hali imekuwa vipi. Karibu sana.
Aha, asante sana kaka PK.
Naam.
Ninafahamika kama nahodha PHILIP IRUNGU, mpenzi wa masuala ya spoti.
Ndio. Naam.
Na leo hii tumefika.
Naam.
Siasa zimekwisha, tumerejea uwanjani.
Naam. Nakwambia. Na sijui upande wa Moshi FM na pia MKU, sijui mnaangazia masuala yapi? Kuna michezo ya shule za upili, labda ni yapi ambayo mnaangazia kule katika vituo hivyo vyenyu?
Sasa hivi tunasherehekea kwa sababu timu ya shule ya Highway kutoka pale South B tunasema tumeingia kwenye fainali baada ya kuwacharaza vibaya sana wazee mababa zetu kutoka Uganda, St Mary's Kitiende.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Yaani jamaa, unaona huyu jamaa yuko shule.
Ndio.
Ai, miaka 30.
Yeah. Wako nazo sura za kutisha.
Jamaa misuli inatingika.
Wanasema kabla hata mjacheza nikawa wamewashinda venye wako, lakini walijituma.
Walijituma. Na kitu ambacho pengine watu wengi hawaelewi ni kwamba hii timu ya Highway, yule kocha ni mwanamke, na hatujaweza kuona mwanamke ambaye ameweza kubombea na kuweza kuiongoza timu yote kufika kwenye fainali.
Naam. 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 Asante sana.
Isisahaulike kwamba huyu mwanamke Odemba amekuwa katika benchi ya timu ya taifa ya Harambee Starlets na pia amekuwa pale Kariobangi Sharks na sasa hivi anafanya kweli katika timu ya Highway.
Naam. Naam. Tunasema hongera sana.
Hongera sana kwa hiyo timu, na pia tumeona kwamba Highway imerejea baada ya miaka 20 kuweza kutinga kwenye fainali, hata kama walipigwa na Timu ya Ibwali.
Naam. Miongo miwili tunazungumzia. Asante sana nahodha Philip. Karibu sana na tuseme asanteni sana, tunahongera sana Highway pamoja hata kwa Ndansi ambayo nadhani mwenzangu ameweza kuitaja, wametetea taji lao katika mchezo wa volleyball.
Asante. Kongole, kongole sana.
Tunasema asanteni sana. Na katika upande huu mwingine wangu wa mkono wa kushoto, niko na jamaa langu hapa, amekuwa mgeni wetu, amekuwa wakati tuko na masuala ya uchambuzi wa soka. Asante sana, huwa anajitokeza tukiwa pale nje, huwa anakuja na pia ni mchezaji. Kwa hivyo ndani ya studio tuko na watangazaji wengine hapa, naona ni makochi, mwingine ni shabiki bali mtangazaji bado, na vile vile sasa tuko na mchezaji ambaye anacheza mchezo wa kabumbu na atakuwa akitufahamisha jina lake. Karibu sana ndugu.
Shukran.
Naam, sijui hali iko vipi?
Hali shwari na
Naam, timu yako huo unaniambia unachezea timu ya
FC Black Stars.
Black Stars, bado wapo ama?
Ah, timu kubwa ile bado iko.
Naam, nadhani siku za mwisho ambayo tulikuwa tumetembea pale na nahodha, na nakumbuka tuliweza kwenda pale tukapata mnacheza siku hiyo, vijana walikuwa wanajituma sana, lakini hatujaweza kurudi, tutakuja tena.
Njoo karibu.
Naam, na unacheza nafasi ipi?
Mimi kiungo wa kati.
Kiungo wa kati. Naam, kuna jina ambao huwa wanakuita pale ukija. Wanakuwa wanakuita jina gani?
Choupo.
Na jina hilo ulipewa vipi? Lilikuja vipi ama?
Jina hilo, mimi ni hasidi wa Manchester United.
Naam. Oh, naam.
Kumbuka Stoke City.
Ah, naam.
Kulikuwa na player anaitwa Choupo
Magori beba beba.
Moting
Choupo-Moting.
akiwa Stoke City kabla hajaenda Manchester.
Ah, naam, nimemuona. Naam.
Ah, kabla hajaenda Paris. Paris. Yeah.
Paris kisha akaenda Bayern.
akapiga Bayern Munich.
Bayern.
Ametokea Cameroon.
Yeah.
Naam.
So Choupo-Moting aliwafunga brace, aliwafunga bao mbili.
Nimekumbuka wakati wa Mourinho.
Yeah, so nikaanza kuchachishia watu wa Manchester nini nini, wakasema niitwe Choupo.
Naam. Choupo.
Yeah.
Ah, nimeiona sasa.
Yeah.
Nimeona sasa. Niko najiuliza huyu jamaa hii jina limetoka wapi, lakini ni sawa sawa. Karibu sana. Sijui wewe wiki yako imekuwa vipi, labda pale mnacheza kule mchezo pale katika YMCA, mambo yako vipi?
Asante. Ah, watu wanajituma, wanangoja season ianze, especially wale wa Division 2 wako pale wana train, halafu kuna wa regional wenye wanamalizia.
Naam. Naam. Ndio.
So pia kuna wenye wamebaki na 4 match games, alafu wamalize league.
Naam.
So tunangoja tuone venye itakuwa.
Naam, ni mambo ambayo tutakuwa tukiangazia hata muda utakapokuwa ukiendelea. Naam, wenzangu, ningependa tuanze haraka haraka kwa sababu ya muda. Tuzungumzie kwanza masuala ya humu nchini Kenya. Kwa sababu soka la humu nchini Kenya tumekuwa tukizungumza haya mambo, na nadhani hata kwa vipindi vingi ambavyo tumekuwa tukizungumza, hatujai kuja hapa kuzungumza labda kufurahia mambo ambayo yanatendeka pale, hasa katika FKF na Wizara ya Michezo hasa humu nchini. Sasa wiki hii na wiki ambayo nadhani iliweza kupita, tuliweza kumuona Nick Mwendwa akiweza kutoa ile kauli ya kwamba wameweza kurudi. Na baada ya kusema kwamba atarudi, wiki hii tumeona pale katika Kandanda House wamefungua na akarudi. Lakini upande wa pili, Waziri Amina Mohamed, Bi Amina Mohamed, waziri ambaye yuko kwa sasa ambaye ni waziri wa michezo, akakataa sana na maneno ya Nick Mwendwa na akasema kwamba amefanya hatia, na kwa hivyo akaweza kushinikiza kwamba aweze kushtakiwa kwa sababu amekiuka yale maagizo ya mahakama. Nitakuwa nikipata maoni yenu, lakini kwa sasa ningependa tusikize hiyo sauti ya Nick Mwendwa, alafu kisha nikuje kwenyu mniambie maoni yenu ni yapi.
Najua kuna mtu amesema freedom has come. Leo freedom imerudi katika football. Leo tumefungua Goal Project, tumefungua ofisi za FKF 10. Ni siku ya furaha kama wewe ni mpenzi wa football. Ni siku ya furaha kwa Mkenya yoyote ule alikuwa anataka mtoto wake arudi kwa kiwanja kucheza football. Nataka kushukuru President William Ruto na timu yake kwa kusonga haraka na kuhakikisha wametupatia environment ya kurudisha football tena katika Kenya. Sihitaji kusema sana, lakini kuanzia mwezi wa 11 mwaka uliopita, football Kenya iliharibiwa. Football Kenya Iliharibiwa na watoto wetu wakawa hawawezi kucheza football yoyote. Kenya ikapata ban na tumekuwa banned from football huo muda wote. In a matter of days kurudi training ya mareferees, ndio kabla tuanze ligi marefu watakuwa wametrainiwa. Macoach pia tulivurugwa wakati macoach walikuwa wanafanya kosi ya kwanza, coaching license ya B ilikuwa inaendelea.
Naam, nikianza na wewe Malenga. Umeisikia kauli ya Nick Mwendwa na sijui kwa maoni yako kauli hii unaichukulia vipi?
Nimesikia. Kwanza kabisa kauli hiyo ya Nick Mwendwa na kule kusema kwamba kwa hivi sasa amerejea ofisini, naweza sema kwamba Nick Mwendwa hakufanya jambo la busara, na pia vile vile naweza sema alifanya kitu cha maana.
Naam. Mhm.
Kwa nini? Unajua kurudi ofisini pale bila yule ambaye alimtimua ofisini pale kumrejesha ni kumuonyesha kwamba yule ambaye alimtoa pale ofisini hana nguvu, kumaanisha yeye kwa hivi sasa ana nguvu kumliko.
Naam. Mhm. Naam. Mwiko, naam.
Na pia vile vile jambo la pili, kurudi pale ofisini alifanya jambo la busara, maana kama Kenya sasa hii
Mhm.
tumejifunza mengi sana, ikizingatiwa kwamba kwa hivi sasa klabu ya Tusker pamoja na klabu ya Kakamega Homeboyz walifaa kuwakilisha taifa la Kenya katika yale mashindano, lakini hawezi kutokana na ile bani ambayo FIFA iliweza kuipiga Kenya.
Ndio. Mm. Naam.
Na mojawapo ya yale masharti ambayo FIFA walisema ni kwamba ofisi ifunguliwe, shughuli ziendelee. Nick Mwendwa na ile bodi yake wawe pale, shughuli ziendelee, ili mradi ile ofisi iko wazi.
Mhm.
Ni moja ile sharti ambalo FIFA walipeana ndiposa ile bani iweze kuondolewa.
Naam.
Kwa hivyo Mwendwa kuingia pale kwa hivi sasa, nimesema kwamba ni busara, hakufanya busara, pia ni jambo ambalo lina manufaa pengine mahali kwingine, maana kwa hivi sasa tumelani kama Kenya kwamba haifai kabisa serikali kuingilia masuala ya soka.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ikifikia mahali kama hapo, utapata kwamba wale vigogo wa soka watataka kujua kwa nini hili soka letu linadidimia, kwa nini wale watu wachache waingie katika masuala ya soka na wavuruge. Na hii kauli ya Nick Mwendwa kwamba Rais William Ruto amefanya vizuri, sidhani kama rais huyu William Ruto ameweza kumwagiza Nick Mwendwa. Unajua hata kama alisema freedom is here, lakini si kwamba alimwagiza Nick Mwendwa afungue zile ofisi. Kwa hivyo Nick Mwendwa anafaa kujiangalia.
Naam.
Naam.
Asante sana. Nikuja kwako Philip. Harun amezungumzia masuala ya kwamba kuna nafuu ama manufaa ambayo labda tunaweza pata kutokana na kufunguliwa kwa ile Kandanda House, kwa sababu FIFA ilisema kwamba mpaka warejee pale zile ofisi zifunguliwe ndiposa itakuja kuondoa ile yale marufuku. Sidhani kwangu mimi sidhani kwamba kama FIFA inaweza kimbilia, lakini kwa maoni yako tunaweza yale marufuku yanaweza ondolewa kwa jambo ambalo Nick Mwendwa amefanya, ama maoni yako ni yapi?
Hata anashindwa mbona wafungue ile ofisi? Inafunguliwa kazi gani? Imekuwa open kutoka 2016 tangu huyo jamaa achaguliwe.
Naam. Ndio.
Ni manufaa yapi ambayo tumepata kutokana na uongozi wake?
Lakini sasa tunasema FIFA ama hata FIFA ikitoa ile nini bado hakuna nini tutapata ama.
Hakuna manufaa. Huyo jamaa akirudi kwa ofisi bado soka inadidimia.
Mhm.
Kwa hivyo mimi sioni hata akifungua, tunaona kwamba ile kotoda bado haijaweza kuondolewa.
Naam. Ndio.
Na diposa tarehe 20 CS wa sports ambaye huenda akatimuliwa baadaye, Ambassador Amina Mohamed alisema kwamba Nick Mwendwa amevunja sheria kwa kuweza kurudi kwa ofisi bila idhini ya serikali ambayo ilikuwa imemtimua.
Mhm.
Kwa hivyo hivi karibuni tunatarajia kwamba Nick Mwendwa ataweza kurudishwa mahakamani ili aweze kusomewa mashtaka.
Naam.
Lakini hii soka yetu imekuwa bwana kama kalongolongo tu.
Naam.
Hakuna kitu. Nothing.
Na choupo. Wanasema hii nani Bwana Philip anazungumzia, anasema kwamba tunatarajia wiki ambazo zinakuja Nick Mwendwa tutamwona katika koti. Wewe sidhani kwako, kulingana na wewe amevunja sheria, amekosa kufuata yale nini sheria ama ule mwongozo wa mahakama. Je, kulingana na wewe Nick Mwendwa anafaa pelekwa kotini ama amefanya jambo ambalo linafaa?
Nick,
Naam.
Alivunja sheria kitu ya kwanza.
Mhm.
Alivunja sheria, yeye hatuwezi kataa.
Ndio.
Kwa sababu hakuwa amemaliza muda ambao alikuwa ameambiwa angoje.
Mhm.
So yeye alijirudisha kazini.
Naam.
Lakini pia anasema freedom is coming.
Mhm.
Huenda anaenda kukuja na more powers za kuchange vitu zenye penye shida ilikuwa.
Mhm. Naam.
Maybe wakati amekaa nje ameona kulikuwa na tashwishi hapa na pale, so anakuja kurekebisha.
Kwa hivyo anasema ni kama sasa ako na ile freedom. Sasa akirudi ni kasa atakuja. Nimeona point yako kwa sababu lile neno ametumia pale ni kumaanisha kwamba wakati alipokuwa kuna mambo ambayo alikuwa na Naam.
Ilikuwa ime limit. Lakini saa hii ni kama ako na ile chance, ako open to do anything bila kuwa limited.
Mhm. Naam. Mhm.
Yeah.
Na kauli ya nani Amina Mohamed tumesikia alisema kwamba Nick Mwendwa sidhani, kwangu swali ambalo najiuliza sana kwa sababu yeye alisema kwamba ile kauli nani alitoa Nick Mwendwa anapingana nayo. Anasema because Nick Mwendwa alikuwa amesema na ameandikia, mnakumbuka ile barua aliandikia FIFA. Kwa hivyo mi nauliza hii kauli ya Nick, nani Amina Mohamed huenda ikaleta sana sana labda tutapigwa sasa ile ban officially ama.
Ni okay, Amina Mohamed na Nick, FKF ni independent body.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sports minister yeye tu ni overseer, anaangalia tu, lakini hao wanajifanyia vitu independently.
Naam. Naam.
So pia kuwa involved by then Nick hakuwa na perform.
Mhm.
So time yenye Amina aliingilia ilikuwa right.
Naam. Ndio. Mhm.
But as per now wana kazia hiyo ban inafanya players hadi morale inakuwa chini. It's like ni kama friendlies tu.
Naam.
Imefanya hata ligi ya Kenya na lose value.
Kweli.
Mhm.
Players wetu hawaendi nje, vitu kama hizo, no scouting, no anything.
Naam.
So Nick kurudi na kichwa maybe itafanya vitu zingine zirudi.
Mhm.
Lakini hii itabaki kuwa internal conflict tu.
Mhm.
Yeye na Amina watasumbuana, but with time Amina huenda kwa serikali ambayo imeingia akose kuwa retained, wamuache.
Mhm. Naam.
But akibaki itabaki hiyo ni conflict between them.
Mhm.
Lakini bora nchi watuliftie ile ban.
Naam.
Lakini kusema ukweli, Amina Mohamed anaenda nyumbani.
Mhm.
Dalili zinaonyesha kwamba huenda hatakuwa kazini.
Mnasema dalili za mvua ni mawingu.
Tushaona.
Asante sana, asanteni sana ambao mnafuatilia kipindi. Harun, nani Chobo amezungumzia kwamba hii ligi imekuwa hata wa maplayers haina value, yani hakuna kitu ina add kwao. Na nadhani ilikuwa siku ya Jumatano uliona wale ambao ni wanaongoza vilabu vya humu nchini takriban na vilabu 16, kwa sababu I think wenye hawakuhudhuria ni APA ya Bomet na timu moja ambayo imepanda, sijui inanipotea jina, lakini wakasema kwamba ikiwa kama FIFA itakuwa imetoa yale marufuku hawatashiriki msimu ambao unafaa uanze.
Naam.
Nadhani ni weekend ile ingine inaanza. Sijui maoni yako ni yepi kulingana na mwongozo ambao vilabu vilitoa?
Unajua Mwendwa alikuwa amesema kwamba ligi itaanza weekend iliyopita, lakini wakaweza kuahirisha.
Naam.
Wanasema kwamba ile tarehe wamesongesha mbele ili kwamba yale maandalizi yaweko.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini tulipoona wale wamiliki wa vile vilabu wakiongozwa na yule mwenyekiti wa Gor Mahia na wale wenzake wote walipopatana wakaweza kujadiliana na wakasema kwamba mpaka FIFA itakapoondoa ile ban ndipo ambapo wataanza rasmi.
Naam. Mhm. Naam.
Hata Nick Mwendwa akisema ligi ianze kesho hawezi shiriki.
Ndio. Mhm.
Na pia mimi naunga mkono, maana hakuna kitu ambacho wanafaidika.
Naam. Mhm.
Ni kuenda pale ni kama kufanya mazoezi, ni kama ni friendly matches zile wanacheza.
Mhm.
FIFA hawatambui. Ingekuwa zinaleta manufaa kwa hivi sasa tungeona klabu ya Tusker wakiwa wanacheza ile michuano ya Afrika, klabu ya Kakamega Homeboyz wakiwa wanawakilisha Kenya.
Naam. Mhm. Ndio.
Lakini kwa ile kwamba kuna ile ban ambayo FIFA aliweka, sioni kwamba hivi vilabu vinafaa kushiriki hayo mashindano, hata hii ligi ianze ikae vile ilivyo, maana hakuna kufaidika popote, ni kupoteza fedha tu pale ambazo mngetumia kujipanga, ikizingatiwa msimu uliopita klabu kama Mathare iliweza haikufika uwanjani karibu mechi tatu kutokana na fedha.
Mhm. Naam. Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo pia hao wanaangalia iwapo ule msimu uliopita utaambiwa kwamba haukuwa wa haki, haukuwa halali, basi huenda wakarejea katika ligi.
Mm.
Kwa hivyo sioni haja ya vilabu hivi huu msimu ati Nick Mwendwa akisema uanze michezo waendelee, hiyo itakuwa ni kujichosha.
Kwa hivyo tugoje tuone FIFA.
Tungoje FIFA tuone kama watasema hii bani wataitoa ama vipi.
Naam.
Bani ikitolewa ndivyo hivyo.
Ndio. Philip, unajua tukizungumzia haya maswala ya kwanza kwa ligi, tunaona kuna ile komiti ambayo iliundwa na Amina Mohamed baada ile ya kwanza kufanya kazi yao.
Aha. Mhm.
Ilikuwa miezi 6 nadhani, ikaisha, akateua komiti ingine ambayo ilikuja kuongoza, ambayo kwa sasa inashikilia.
Mhm. Mhm.
Labda kwa maoni yako, kwa sababu hata ligi walikuwa wamepanga, sijui kwako kama kwamba wamefanya kazi ambayo inafaa na labda kama wamesaidia soka ya Kenya.
Wamesaidiana nini? Hamna. Hamna chochote ambacho wameweza kufanya.
Wanasema Mungala muue, lakini haki hawana haki.
Mimi sidhani kuna kitu ambacho wamefanya cha maana isipokuwa kutumia pesa ya mwananchi.
Kwa hivyo hakukuwa haja. Naam.
Wameweza kukula mshahara, wengine wao kuwa kazini, wameweza kuteuliwa serikalini, wameenjoy allowances, wamepata mishahara na maisha inasonga.
Naam. Naam. Na choupo.
Na tumeona kwamba wameandika barua wakasema ile ligi ambayo walikuwa wamesema inaanza I think next week, walisema imeahirishwa mpaka tarehe ambayo hawakuweza kuitaja.
Naam. Naam. Wamekuwa wakiahirisha because ilikuwa hata ianze, walikuwa wameweka mwezi huu wa 9, wakaahirisha.
Aha.
Sasa tena wameahirisha. Kwa hivyo nikikuja kwako Choupo, tumezungumzia kwamba waziri alikuja akaunda tume mbili. Aliunda kwanza tume, komiti ya kwanza, tume ya kwanza ikashikilia miezi 6 ikakamilika. Hata hadi saa hii hatujaipata ripoti kwamba ile kazi walipewa hivi ndivyo walifanya na haya wanapendekeza mapendekezo haya ama pendekezo labda mambo ambayo wangependekeza katika masuala ya soka humu nchini Kenya. Hatujaipata. Sasa wamekuja akaunda tume nyingine ya kushikilia kabla tujapata kuona mambo venye itaenda. Lakini kufikia sasa tumesikia maoni ya watu wakisema hata waziri ambaye anafaa kuwa anachaguliwa awe ni mtu ambaye anajua masuala ya soka. Sijui kama kwamba labda kuchukua Amina Mohamed kulikuwa na makosa, kwa sababu labda angekuwa na watu wa kumshauri angekuwa amefanya vizuri. Sijui maoni yako ni yapi, tukizingatia kwamba sasa rais mpya atakuwa akiteua waziri wa michezo, mawaziri na waziri wa michezo watakuwa humo ndani. Sijui maoni yako ni yapi, labda hii ndilo limechangia ama unaona maoni yako ni yapi?
Ni kweli lazima, unajua katika nchi yetu michezo ni kama imesideline, wameisideline kidogo.
Ndio. Naam.
Hakuna ile power yenye wameweka kwa wameinput kwa games.
Ndio.
So Minister of Sports tuseme ni kama anaiko tu hapa for formality, mtu akue venye unajuana na mtu, lakini deep down haelewi anything.
Yeye tu anajaza pengo.
Ndio maana ile ofisi ya Nick imekuwa ngumu mpaka kwa wale caretakers, juu hawaelewi chenye wanaenda kufanya hapo.
Naam. Na venye umesema, kwa sababu hata Nick Mwendwa jana nani juzi akizungumza alisema kwamba walisema mimi Nick ndo alikuwa na makosa. Lakini unajua alitoa baka ule mdogo wake Doris Petra na watu wote. Kwa hivyo kuna venye hawaelewi mambo ya soka hivi na hivi.
Hawaelewi.
Naam.
Yeah, so next time wa consider a person mwenye amekuwa kwa sports, anaelewa matters zenye ziko kwa sports.
Naam. Ndio.
Unajua pia government input pesa into, nakwambia government yetu ime sideline sports kabisa, hawaweki pesa kama venye anaweka kwa vitu zingine, especially in football.
Naam.
Yeah,
Na unajua kwamba kumekuwa na swala kwamba labda hata fedha ziko na zinaweza saidia, lakini hazitumiki kwa njia ambayo inafaa.
hazitumiki
Na sidhani maoni yako, sijapata kupata maoni yako kuhusu ligi ianze, ama wewe unaona unakubaliana na vilabu vya humu nchini kwa mpaka ile bani iweze kuwa uplifted?
mpaka ban liftiwe, mbona wacheze
Ndivyo. Najua ya kwanza ni shabiki wa Tusker, inakuuma Tusker ingecheza CAF. Pia mimi inaniuma because ningependa hata kuona Kakamega wakicheza mchezo ama ya shirikisho, lakini tutakuwa tukuja tuone mambo ambavyo itakuwa.
sana.
Na labda tukimalizia masuala ya humu nchini Kenya, ningepata nipate kauli ya kila mmoja. Tuko sasa na nani rais mpya. Labda wewe kulingana na maoni yako, nianze na wewe Choupo. Labda ukiangalia hivi wale ambao wako karibu na rais Daktari William Ruto, ungependa nani apendekezwe kuwa waziri wa masuala ya michezo?
Kuna Mariga. Mariga anaelewa sports.
Naam.
Hata Kipchumba Murkomen naona pia juu ni shabiki, unajua wale ni watu wako na watu wa kukimbia, pia support mpira, anaona anakwanga shabiki wa Manchester.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Ukiangalia wale ambao wanamfollow kwa mitandao zake za kijamii, Yeye huwa shabiki wa Manchester sana.
Naam.
So anaelewa mpira mpaka upeana views venye tunaweza implement mpira yetu ya Kenya.
Naam, na
But the best one ni Mariga. Juu amekuwa kwa ball, tumeona amewin everything.
Mariga, naam.
Tukiwa hapo ka fans, yes.
Na amepitia changamoto ya
So he's the best for me.
nahodha. Wewe kulingana na wewe, Choupo anasema Murkomen, wanasema ni kijana mdogo. Mariga amepiga pale, amechukua UEFA, amepitia changamoto, anaelewa masuala ya soka. Sijui kwako unapendelea nani?
Sijaweza kupata swali lako. Pengine umesema FKF chairman ama CS, waziri wa michezo.
Na ya waziri, naam.
Ningetaka sana tusichukue mtu ambaye ni mwanasiasa. Tuchukue mtu ambaye pengine anapenda spoti, lakini Kipchumba Murkomen kidogo mimi
Kwa hivyo kulingana na yeye, kwa sababu unajua Mariga, naam.
Mariga, pengine Mariga ama mtu kama Oliech hivi, mtu ambaye anaelewa matatizo ambayo wanaspoti wa Kenya wamepitia, watu ambayo wamekuwa kwenye hiyo industry ya michezo kwa muda mrefu na wanajua kile ambacho kinatakikana, kile ambacho tukifanya tutaweza kuinua michezo yetu hapa nchini.
Naam. Naam. Kwako Harun, kwa sababu wameweza kuzungumzia, nahodha anazungumzia, anasema wasilete mwanasiasa, na unajua kumekuwa hata Mariga amekuwa amekijihusisha na siasa. Tuliona pale katika ni Mathare,
Naam.
Kibra.
Kibra kule.
Kibra, naam, kunradhi, alikuwa nikaa sasa hata yeye anaingia masuala ya siasa. Unajua siku hizi wanasema kila pahali unapata hata nyinyi watangazaji mnaingia katika haya masuala. So unaonaje wakuite ama?
Mimi masuala ya kuniita huenda wakasema kwamba huyu bado, lakini tusisahau kwamba tukisema waziri wa michezo atakuwa anasimamia michezo, sanaa na tamaduni.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo tusiseme sana kwamba Mariga, maana Mariga ukimweka pale ataangalia sana masuala ya soka.
Na
Pia kuna michezo mingine kama vile ndondi, kuna wale wakimbiaji.
Na
Kwa hivyo mimi kwa hivi sasa nikiweza ulizwa unapendekeza nani, kuna watu ambao wanaweza pendekeza pale, akiwemo seneta yule aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala, yule naweza mpendekeza pale.
Ndio. Lala.
Kisha pia vile vile kuna jamaa mmoja ambaye amesahaulika sana hii Kenya, mkimbiaji Eliud Kipchoge.
Naam. Eliud.
Eliud Kipchoge akiwa pale.
Naam.
Na pia tuseme kwamba hii hataki wanasiasa, ni siasa tupu iliyo pale, hata atake kuwa pale ni siasa tupu.
Ndio. Sana michezo.
Kwa hivyo tukisema pale Mariga ni sawa, pia vile vile Eliud Kipchoge pamoja na aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala, mmoja wapo akiingia, niko na uhakika pengine watapush huu mchezo wetu wa soka na ile michezo yote itasonga mbele.
Lala. Naam. Naam, asante sana.
PK, labda kuongezea nikimalizia tu, pia serikali support ifund chenye watasema watapendekeza pale kwa panel ya serikali, at least wa implement kiasi.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Unajua pia maybe support system, tunaweza sema Amina Mohamed maybe alikuwa anapendekeza, lakini support ya serikali hakuna.
Naam, lakini sure.
So serikali pia isaidie padi kiasi ile yenye itaweza isaidie, yeah, wafund na vitu zingine.
Naam. Ndio. Naam.
Juu kama ile wakati Kenya ilienda ni Ghana ama ni wapi, wakitumia pesa ya Victor Wanyama, Wanyama analipia mpaka hoteli. Hiyo ni kazi ya serikali.
Naam, na wakalala hata nasikia kwa varanda.
Hawezi sema makosa ni ya CS. CS anaweza push, lakini pesa itolewi.
Ndio. Naam, na tu hata
So walink au CS walink vizuri na pesa itolewe venye nafaa.
naam. Nadhani umeleta hoja mzuri kwa sababu hata nadhani juzi Oregon kule Marekani tuliona kwamba kuna wanariadha walichelewa.
Yes.
Tukasikia
Kina Omanyala
Akiwemo Ferdinand Omanyala.
kabisa, na tunasikia watoto wa baka wa mawaziri wako huko washafika mapema, na watu ambao ni wahusika wakuu bado wako humu nchini Kenya.
bado hapo nchini.
Lakini pia katika swala hilo la Oregon tusilaumu sana mawaziri, maana alijitokeza yule Ferdinand Omanyala akasema kwamba kosa lile si la waziri, kosa lilikuwa upande wa kwake, maana ile procession ya ile visa hakuifuatilia mapema.
Na nakumbuka. Naam.
Kwa hivyo naona kwamba ile ya Oregon tumwachie mwenyewe Omanyala ashughulikie nayo.
Nashughulikia nayo. Asanteni sana. Mpenzi msikilizaji, tukiwa hapo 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 nakwambia tunaenda tukiangalia mambo venye yapo. Na kumbuka nimekujuza hapa ni Tangaza FM, kituo nambari 1 hapa nchini Kenya, na ikifika ni masuala ya spoti tunahakikisha kwamba tumekata kata kiu yako vizuri sana. Kumbuka nimekueleza pale katika 22601 unaweza wasiliana nasi utuambie uko wapi, unasikiza kipindi ukiwa wapi, hali ya soka humu nchini Kenya, ama unaona utata uliopo kati ya huyo waziri pamoja na yule chairman wa FKF aliyekuwa, kwa sababu bado hajarudi.
Unauona ukiwa vipi, na katika siku ambazo zinakuja soka la Kenya litakuwa vipi? Nipe maoni yako, ligi ianze ama isianze, na mambo yatakuwa vipi? Asanteni sana ambao wameweza kuingia. Naona katika mtandao wa FB, kwa nimeachia ile kauli pale, naona watu wameanza wameichangamkia. Asanteni sana, nitakuwa nikitambua jumbe zenyu, lakini kwa sasa, kwa sababu tumezungumza sana, unaambiwa kwamba ngoma ikipigwa sana pasuka. Sawa, kwa hivyo tuvute unyunyu, angalau tupate kopo la maji, kisha tukirejea tuangalie ni yapi ambayo yanajiri katika bara Uropa. Asanteni sana za bara Uropa. Wenzangu, nitaanza na wewe Harun, labda kwa kuwataja wawili watatu, najua huwezi kosa, na kisha tukua tunasonga hivyo mdogo mdogo.
Wameingia wengi.
Naam.
Denopo Kipkaza anasema kwamba hayuko maeneo ya Emining, yuko maeneo ya Karatina University.
Naam, ako naam.
Masomo yanampeleka vilivyo. Kisha pia vile vile nawaona pia Wilberto Brownboy ameweza kuingia kabisa.
Asante sana. Ndio.
Nani mwingine kwenda kwa jina Coach Adams yuko ndani.
Asante sana.
Pia vile vile mwanadada kwenda kwa jina Beryl Akinyi.
Naam.
Hassan Mukhtar mwenyewe anasema kule maeneo ya Wajir kila kitu kiko bahali yake.
Naam. Naam. Asante sana Hassan na Mukhtar.
Hao ndo wameweza kuingia kwa hivi sasa, labda wataingia zaidi.
Asante sana. Naam, nimeona Deno Pogba, nimeona ujumbe wake ameniandikia na anaona naam, nadhani malenga003 ameiweka vizuri. Asante sana, soma kwa bidii kijana. Philip, sijui kwa upande wako ni wapi ambao wameweza kuingia ingia?
Naona watu kadhaa hapa wakiongozwa na Augustine Kipruto.
Naam.
Ananiambia yuko maeneo ya Kericho.
Asante sana Augustine.
Namuona pia Alan Mapigo Oburu na bila shaka Otieno Brasho.
Naam.
Wa mwisho hapa anasema anaitakia Sofapaka kila la heri katika msimu ujao, anajiita Moses Akumu.
Ehe. Aha. Asante sana Moses Akumu. Choupo, najua uko na wawili pale ambao nadhani hata labda wenye wanakusikiza ambao mnacheza na wao, wawili watatu pale wasalimie ukiwataja hewani.
Naona incumbent captain Vincent Kiplangat anasema long live Black Stars, Foka, Foka Black Stars, that's our motto.
Naam. Naam, anaitwa nahodha nani?
Vincent Kiplangat mwenye nilimwachia ushukani.
Ndio captain sasa. Aha, na kwa nini uliachia ama ni kwa sababu ya maswala hujakuwa hapa pale unatoka?
Pia wacha watu wa test leadership ya watu different.
Vizuri sana.
Hata mi na serve under venye aliserve under me.
Naam, asante
But saa kuna vitu lazima ata inquire, pia mimi nita inquire kutoka kwake.
ni vizuri hivyo.
Alafu na ndugu yangu Philip Mkanda Lee.
Naam.
Kijana kutoka kule Matu.
Naam.
Nasema pokeeni salamu bana.
Asante sana.
Haya.
Asante sana Choupo. Naona kuna Jose K hii amekujibu, anasema salimia huyu jamaa wa Black Stars na Kenya tunahitaji wanasiasa ambao watakuwa ama viongozi kama watakuwa kaa Choupo, wanaachia wengine. Asante sana Jose K, asante sana Mary Anna, unasikiza kipindi ukiwa maeneo ya Naivasha.
Pokea salamu.
Tabs Waithira kutoka maeneo ya Nakuru, asante sana. Na mwanadada anafahamika Naomi amewasalimu sana. Naam, wenzangu, kwa sababu tumezungumzia swala la humu nchini Kenya, tuwezi maliza, ni mambo ambayo tutakuwa tukikuja hapa kila siku ya Ijumaa tunakuja tunayazungumzia. Zikiwa zimetimu saa 6 dakika 39 ama dakika 21 kabla ya kutimu mida ya saa 7. Tuweze kupapaa haraka haraka, tuingie katika ligi za bara Europa. Ningependa tuanze na ligi ambayo inapendwa sana na watu wengi wamekuwa wakigojea. Nianze na wewe Choupo. Kwanza kuna shabiki huyu Sami Karanja anauliza N'Golo Kante alienda wapi?
N'Golo Kante alipata injury.
Naam.
Yeah, nadhani ni ilikuwa muscle strain, so ni pull tu. Muscle will pull, muscle pull.
Naam. Kwa hivyo ako injury.
Ako injury.
Nadhani amepata ujumbe. Wenzangu, ni tuzungumzie ligi kuu ya kufikia sasa. Nataka nipate maoni yenu. Harun, ligi imeanza na kufikia sasa tumecheza mechi 7 na Arsenal anaongoza alama 18.
Naam. Naam.
Bingwa mtetezi Man City amemfuata akiwa na pointi 10, pointi moja peke yake.
Alama 17. Naam.
Wameshikania na Spurs. Lakini kuna timu ambazo zijacheza mechi 7 kama Manchester United, Chelsea, Brighton, Liverpool, kulingana na Leeds, kulingana na wewe, kulingana na venye msimu umeanza sasa hivi wako international break, wamechukua yale mapumziko.
Brighton, Liverpool, Leeds.
Sijui wewe unapiga upato timu gani kutamba sana, na labda ni kipi ambacho kimekushangaza au unatarajia?
Kwa hivi sasa mechi 7 ligi inaweza sema, sijui niseme ndio imeanza ama nisemeje, lakini Katika hizi mechi 7 Arsenal wameweza kufunga jumla magoli 17, lakini wameruhusu magoli 7 kwenye wavu wao, kumaanisha kwamba wako na ubora wa magoli ni magoli 10 katika zile alama zao 18, maana wameweza kushinda mechi 6 wakaweza kupoteza moja, ile ambayo walivyofanyiwa na Manchester United.
Mhm. Naam. Ndio. Ndio. Mhm. Naam. Ndio.
Kisha Manchester City katika zile mechi 7 ambazo wamecheza wameshinda mechi 5 kwenda sare mechi 2, lakini yale magoli ambayo wametinga magoli 23 wakaweza kuruhusu magoli 6 katika wavu wao, kumaanisha kwamba wako na ubora wa magoli 17.
Naam. Mhm. Naam. Ndio. Naam. Aha. Naam. Nikana hesabu ulikuwa unaipiga vizuri. Haraka haraka. Naam.
Magoli 17. Kisha pia Spurs wako pale wakiwa na magoli 11.
Naam. Ndio.
Ni ligi ambayo italeta ushindani sana.
Ndio.
Tukimwangazia bingwa mtetezi Manchester City baada ya kumsaini yule Erling Haaland, ni kijana ambaye ameonyesha kwamba kila ligi yeye anaweza akaingia na akafanya vyema, maana kule Bundesliga tuliona alivyokuwa akifanya.
Naam. Ndio.
Kwa hivi sasa katika klabu ya Manchester City ni mfungaji bora kwa hivi sasa ligi kuu ya Uingereza akiwa na magoli 11 kama sijakosea.
Naam. Ndio. Naam. Mm.
Na pia kuna vilabu, kuna wachezaji ambao wameingia katika ligi hii ya Uingereza ambao wameiamsha.
Naam. Ndio. Naam.
Na katika klabu ya Liverpool tuseme bado pale ile formation ya Liverpool hawajaingiana wale wachezaji.
Mhm. Naam. Mhm. Kwa hivyo huko unatarajia hilo?
Hilo siku natarajia kabisa kwamba Liverpool wataanza msimu vile ambavyo wameanza kwa hivi sasa, maana ni jambo ambalo linashangaza.
Ndio. Naam.
Tunajua ikitoka pale Manchester City, Liverpool, Chelsea, Manchester United, Spurs, Arsenal wako pale juu, lakini tunapata pia mwana Brighton yako pale juu.
Naam. Mhm.
Huyu aliweza kushangaza wengi sana, lakini Liverpool kusema kweli naweza sema kwa hivi sasa kiungo chokabaji hawana pale kwa Trent Alexander-Arnold amechoka.
Naam. Ndio. Naam. Mhm. Bado. Mhm. Naam.
Virgil van Dijk ni yale yale ambayo anafanyiwa.
Naam.
Kwa hivyo pia pale mbele mashambulizi hawajaingiana wale washambulizi.
Mhm. Naam.
Tukiangalia Mo Salah si yule ambaye tumemzoea.
Naam.
Kwa hivyo ligi kuu ya Uingereza imechukua mkondo mwingine tofauti. Hata timu kama Fulham inaweza piga timu kubwa na iadhibu vibaya sana.
Ndio. Naam. Na labda nikimaliza ndivyo tutoke kwako, kwa sababu kumepigwa ule tunasema kwamba zile transfers, uhamisho wa wachezaji.
Naam.
Labda kufikia sasa ni signing gani ambayo unaona hapa ilikwenda vizuri na hapa hawa wanasema walikonua hawa?
Sajili ambayo naweza sema kwa hivi sasa ni sajili ambayo ilifanyika, walikaa wakapiga mahesabu, hii sajili ilifanyika vizuri.
Ndio.
Kijana Erling Haaland pale kuingia katika ile timu ya Manchester City ni sajili ambayo waliweza kukaa chini wakapiga hesabu zao wakaona hapa huyu jamaa atatufaa.
Haaland. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Kisha sajili ambayo naweza sema hawakufikiria sana ama waliboronga, sitaki kusema sana kwamba waliboronga, lakini niseme tu haijaingia vile ambavyo ilitarajiwa, ni kijana Nunes.
Mhm. Mhm. Ule wa Liverpool.
Naam, maana tukiangalia mechi ameingia tu hivi, pigwa kadi nyekundu. Kadi nyekundu ambayo unajua kwa kama ni saini mpya, at least unajua ambayo kuku mgeni hakosi kamba mguuni.
Naam. Naam.
Angetulia tu kwanza Nunes.
Naam.
Lakini nina matumaini kwamba vile ambavyo kunaenda ataingia na ile formation ya ile timu ya Liverpool. Lakini naweza sema kidogo ile sajili ya Nunes sidhani kama ilihitajika katika klabu ya Liverpool hata baada ya kuondoka kwa Sadio Mane.
Mhm. Naam. Naam. Nahodha.
Mhm.
Naam, tukizungumzia masuala hii ya ligi kuu ya Uingereza, tumezungumzia na kuhusu wakati huu ambapo tunaona. Nataka kwanza uniambie kulingana na wewe kufikia sasa ligi venye imeanza. Tuzungumzie kwa sababu kuna Manchester United walianza msimu vibaya, lakini wameenda mechi 4 bila kushindwa.
Aha. Kweli?
Mmoja hapo wakipiga Arsenal ambayo ilikuwa imeenda bila kushindwa mechi 5.
Mhm.
Unazungumziaje mkufunzi mpya wa Manchester United?
Itamchukua muda kuweza kuirudisha timu ya Man United mahali ambapo inafaa kukua.
Mhm. Naam.
Ukiweza kuangalia zile signing ambazo wameweza kupiga, wameweza kumsajili Antony na pia wameweza karibu wanavunja rekodi ya kuwanunua wachezaji.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiweza kuangalia misimu iliyopita wamemchukua Pogba, wakamchukua Sancho, sasa hivi Antony. Jamani, matapeli wa pesa.
Pia Lukaku alikuwa.
Mkumbuka pia Lukaku.
Naam.
Hiyo timu sijui Au scouts wao sijui wanaangalianga nini juu au watu ambao wanawaleta kwenye hiyo team sioni kama wanapata faida ambayo pengine watarajia. Lakini kitu ambacho tunataka tuambie watu wazoee kuona Arsenal pale juu. Alphabet itafuatwa.
Kumbe ulikuwa huko.
Wazoee.
Hiyo alfabeti tunayosema sioni kama itafuatwa.
We, tulia, mtazoea, mtazoea.
Maana sioni ikifuatwa, maana kama nimekwambia ndio wako pale, wameruhusu magoli 7.
Aha.
Naam.
Wamefunga magoli 17, wameruhusu 7, kumaanisha kwamba ile safu ya ulinzi
Haijalishi. Haijalishi.
Mwangalie sana wana Manchester City.
Arsenal inasimamia wapi sasa hivi?
Unajua mnanikumbusha.
Inasimamia wapi?
Tusiongee sana.
Tulia, eh?
Tusiongee sana.
Naam, hao ni wababe ambao wanapelekana hapa kwa sababu ya masuala ambayo yanajiri pale katika ligi kuu ya Uingereza. Chobo, nikuje nataka nizungumzie, wewe ni shabiki wa Chelsea na tumeona mkufunzi wenyu ambaye aliwasaidia kubeba kombe la klabu bingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, namzungumzia Double T,
Naam. Naam. Thomas.
Tuchel. Alipigwa karamu. Wewe ulikuwa unangoja ile ama maoni yako unachukuliaje vipi na mkufunzi mpya ambaye ameweza kuingia pale Chelsea?
Mimi Thomas Tuchel tulitupa gem. Hiyo ni gem tuliachilia.
Mumeachilia.
Ilikuwa too soon kumwachilia.
Naam.
Yeah, though
Kwa hivyo kwanza zile habari zilikustua.
zilinikera, sikunishtua tu, zilinikera zile habari.
Naam.
Yeah, but nilikuwa najaribu kuangalia Todd Boehly, huyu ambaye ni new owner.
Naam. Naam.
Ni kama anataka kuja na philosophy yake kwa Chelsea.
Na ondo ile ya nani?
Anataka kudo away philosophy ya Zlatan, ya Abramovich Roman.
Roman.
Yeah. Anataka kudo away with nini slogan ya Roman. But hivyo hiyo kuachilia Tuchel haikuwa good idea.
Alafu unaona huyu Potter mmempea mkataba wa miaka 5.
Miaka 5. Potter is a good coach.
Naam.
Is a good coach, stats zake ni nzuri, but for a mid-table team.
Labda ni project. Labda ni project wanaangalia, labda itakuwa after 5 years itazaa matunda, labda ndivyo wamemwekea.
Not ndio nakwambia Potter stats zake venye niliangalia, niliona ni good coach for a mid-table team or an average team, but not a competing team yenye inataka kikombe.
Ndio. Naam. Naam.
You know Chelsea is an alpha club.
Ndio. Naam.
So is either you perform or you perform.
Ma ukanyage.
Yani tu hakuna option nyingine. You perform or perform.
Ndio. Naam.
Ama uende basi. The other option is you go.
Naam. Na kabla tujatoka kwa Chelsea, mmefanya usajili wa wachezaji.
Naam.
Mmeleta Kalidou Koulibaly pale nyuma, mmeleta Fofana pale nyuma, huyu jamaa Manywele Cucurella ameingia, na pia vile vile huyu kijana ambaye alitoka kwa majirani wenyu wa Arsenal, Pierre-Emerick Aubameyang ameingia pale mbele, na pamoja tusisahau kuhusu Raheem Sterling.
Naam. Naam. Cucurella. Sterling.
Sijui kulingana na wewe usajili ambao mlifanya wewe kufikia sasa, ama timu wamefanya jitihada ambazo ulikuwa unatarajia na wachezaji ambao wamekuja wamefanya kile ambacho ulikuwa unatarajia?
Raheem Sterling ana deliver, anafunga, but main purpose hatukununua Sterling afunge.
Naam. Hata zile asaidie.
Tulinunua Sterling akue alete ile Eden Hazard vibes, ile yenye una create nini vitu kaa hizo.
Oh, naam. Naam.
Yeye purpose yake haikuwa kufunga. Pierre ndo tulimnunua akuja afunge, lakini Chelsea fans wanakuanga na believe ukichukua jezi 9 unakuanga na shida.
Ndio. Naam, naam.
Sasa sijui kama Auba ataepuka ile
Laana.
Ataondoa.
laana ama itamkaba pia naye.
Unajua hata pale katika Manchester United, baada ya CR7 kutoka, wale wote ambao walikuwa wanajaribu kukuja kuchezea ile namba ilikuwa ngumu, mpaka Sanchez, mpaka yeye mwenyewe amerudi na bado iko na mikosi.
Ilikuwa ngumu. Akaipa. Mambo inasumbua.
Naam.
Alafu ukiangalia kina Auba, no, yeah, Auba, yeah, amecheza game mbili so far.
Naam.
So wacha tumpe time. Sema amecheza game mbili, alicheza Champions League na hii ya ligi yenye imeisha.
Naam. Ndio.
So tumpe time.
Naam.
Alafu though haifai tumpe time sana juu amekuwa Premier League, anaelewa Premier League, inafaa aanze kudeliver.
Naam.
Yeah, tukienda kwa Kalidou Koulibaly, Koulibaly ako vizuri.
Naam.
That guy is monstrous. Hapo nyuma hacheki na mtu, isipokuwa tu bado hajatulia on the ball.
Naam. Naam.
But aggressiveness ako vizuri. Na ndio primary role ya defender. Hii kuwa composed na ball ni added advantage.
Naam.
Yeah, alafu Fofana pia acha tumuangalie venye ataperform. Though hizo signing zote ingekuwa vizuri kama mwenye aliwanunua ndiye angewatumia.
Naam. Sasa alienda.
Alienda Cucurella pia mnaona anacheza vizuri, lakini mwenye aliwanunua Najua Cucurella itamtake time rahisi kurudisha form juu huyu ni former coach wake anamuelewa.
Hayuko. Naam.
Lakini sasa hawa wengine wameenda kwa coach mpya. Unaona Koulibaly ashaanza kuketi kiti.
Naam. Na
Wana prefer Koulibaly na Fofana. Tusitumie hao center backs, lakini wanaweka Caesar acheze pale center back.
Naam.
Na ukiangalia mchezo wa club bingwa, yeye ndo alitupeana.
Naam.
Ana mark vibaya. Pale ingekuwa natural center back ingekuwa rahisi.
Naam.
So Chelsea mambo yake imeanza kuwa ngumu, lakini tutatafuta dawa za pressure, hatutakufa moyo.
Labda nikitoka kwako.
Tulia, na kabla tutoke kwa choupo, nilisikia kwamba Chelsea inapata jina mpya.
Haya, hiyo ni baadhi za vitu ambazo Todd Boehly anakuja kudo away with.
Anataka kuwapa nini?
London Cowboys.
Change jina, unaona?
Hey. Jamani.
Tuna lose culture club tuna lose.
Na huyu jamaa unajua amevuruga mambo mingi, ametimua watu wengine.
Ukiangalia kama Thomas Tuchel kutolewa pale Chelsea.
Ndio.
Alitolewa baada ya kufungwa na Dynamo Zagreb.
Naam.
Liwalo lingekuwa tungeshinda ama tushindwe, ilikuwa Thomas Tuchel aende kwa sababu ya utofauti.
Na mwenye klabu.
Yeye alikuwa amechukua hiyo nafasi ya sporting director, na sporting director na coach ndio wanawaka hand to hand.
Naam. Naam.
So yeye akipropose mtu, kama alipropose Cristiano, Tuchel akakataa.
Kisha akakataa.
So yeye akaona ni kama Tuchel ako against yeye. So unaona?
Oh.
So pia hiyo Todd Boehly amekuja biashara, lakini sisi Chelsea tunataka tushinde, hatutaki hiyo biashara. Sisi ni fans.
Naam.
Na akifanya mchezo tutagoma, ataenda.
Naam.
Ataenda.
Kufikia sasa ligi imeanza. Wewe najua kuna matarajio yako, kulikuwa watu wanasema tunapigia upato. Ni timu gani labda saa hii imekushtua ama labda hautarajii, labda pale iko huko umeitarajia na labda imefanya vizuri na ingine ambayo imefanya vibaya labda hukutarajia?
Timu ambayo imefanya vibaya ni Liverpool.
Mhm.
Liverpool hawajafanya vizuri, lakini mimi kivyangu watu wengi wanasema sijui Mane kutoka nini, but mi naangalia Klopp from another side.
Naam. Ndio. Mhm.
Klopp ni mtu inventory sana, anapenda kuinvent.
Naam. Tumeona vijana pale.
Ukiangalia previously alikuwa anacheza na 3 holding midfielders, that is Fabinho, Thiago Alcantara na Henderson.
Naam. Anderson.
But saizi at least analeta technical midfielders.
Mhm.
Ana introduce kina Elliott, kina Carvalho, Fabio Carvalho, ndio amemchukua Tamelo, Thiago Alcantara ni technical, Naby Keita is technical.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
So anatumia Fabinho kama sitting midfielder na anatumia hawa technical midfielders mbele kwa attack.
Mhm.
That's why imekuwa ngumu mpaka kina Trent juu hawatumii saizi kama defensively, hawatumii kama attacking, wanataka kwe block nyuma na Trent kudefend ako weak.
Bado hawajapika. Oh, naam. Nataki naam. Naam.
So Liverpool haina balance, but with time chenye Klopp anajaribu kuintroduce hiyo team ikiingiana, tutapatana hapa, tutachambua tuone.
Mhm. Mhm. Naam.
Yeah, so team yenye na perform vizuri.
Naam.
Pia timu nyingine sikuwa na expect wataperform hivyo ni Man U.
Mhm.
Though mimi ni shabiki wa Ten Hag.
Mhm.
Ten Hag is very intelligent. That guy is intelligent.
Naam. Mhm.
Pressers zake anasema with time.
Naam.
Yeye saizi hataki kudisplay fluid football yake.
Mhm.
Yeye anataka win hizo 3 points. So with time watarudi.
Naam. Unazungumziaje Antony kuingia pale, Casemiro pamoja na Eriksen, kuna huyu Taylor Marsh wameingia pale. Kijana mwenye anapiga defense yule kijana mfupi sana.
Marasha. Nani Martinez.
Martinez,
Lisandro.
Lisandro Martinez.
unazungumziaje vijana ambao wamekuja? Labda nani pale unaona atasaidia sana?
Casemiro. Casemiro is the right signing.
Uh-huh.
Yeah, lakini presence ya Casemiro imefanya McTominay ame up game yake.
Kabisa.
Presence tu.
Naam,
Alafu Antony, wacha nimpe time.
Naam.
Juu amecheza game mbili.
Ndio.
Unajua siwezi mjudge na hizo game mbili, wacha nimpe time.
Kabisa. Naam.
But naona atafit hiyo system ya Manchester. Juu ni former coach. Na wale legends pia waache mdomo mingi.
Naam.
Wale legends wa Manchester watulie.
Inario, Gary Neville.
Kina wale watulie.
Naam.
Alafu Eriksen mzee mzima yule, experience tupu, ukiangalia anacheza mpira mzuri sana.
Naam. Ndio.
Ametulia kwa compost kila kitu.
Naam.
Man U venye ilikuwa chini kila mtu alikuwa anampigia upato.
Naam.
Juu anacheza mpira mzuri.
Ndio.
Then tukienda kwa Lisandro Martinez.
Mhm.
Lisandro Martinez anafanya primary role yake vizuri.
Mhm.
Hiyo ni kudestroy.
Naam.
Aggressiveness ako vizuri, lakini sasa atakuwa exposed kwa strikers wenye wanataka akili mingi, si nguvu.
Naam.
Atakutana na Erling Haaland.
Mhm.
Kina Pierre-Emerick Aubameyang, wale ambao wanatumia akili mingi si nguvu mingi, atapata taabu.
Naam.
Juu mtu kama Erling Haaland kama hujui kumark space wamewaua, na ndio hao wanakutana nao tarehe 2 Oktoba.
Na ndio.
Inakuja. Tutaona.
Nahodha, tunazungumzia kuhusu tumezungumzia about Chelsea, Liverpool, Manchester United, timu ya Arsenal ambao wanaongoza ligi.
Aha.
Sijui kwako usajili ambao ulifanyika pale, Gabriel Jesus tumeona kazi ambayo anafanya, Zinchenko tumeweza kumuona, lakini pale katika timu ya Arsenal tumeona kwamba wakati Partey anaumia mnapitia hali ngumu.
Kweli.
Sijui kulingana na wewe maoni yako ni yapi msimu unapoendelea?
Timu ya Arsenal kuna blunder ambayo wamekuwa wakifanya.
Naam.
Tunaona ni kama wanajaribu sana kutumia pesa kimakini, wanakuwa makinifu sana wanaponunua wachezaji kila transfer window.
Naam. Naam. Naam.
Na tumeona kama hii window ambayo imepita, Thomas Partey aliweza kupata injury na walikuwa wanataka kufanya ile inaitwa panic purchasing.
Naam. Mhm. Naam.
Walikuwa wanatafuta kiungo yeyote ambaye wanaweza kumpata na wakamuangazia sana Douglas Luiz kutoka Aston Villa, lakini bahati mbaya hakuweza kumpata.
Naam. Mhm.
Na tumeona wameteseka na ile mechi ya Man United ambayo Arsenal iliweza kucharazwa mabao 3-1. Walimkosa sana katika kiungo cha kati. Na iwapo ama endapo hapo Januari wataweza kuchukua kiungo mmoja mkambaji, wataweza kupata manufaa makubwa sana ili kumpa backup Thomas Partey, sababu pia yeye ni kama ana miguu ya glasi, anacheza mechi 3 4 narudi kwenye mkeka, mechi 3 kwenye mkeka.
Anaenda. Sawa. Naam. Harun, naona wakati umeyoyoma. Pale Pep Guardiola, unaona msimu huu huenda akabeba taji la UEFA ama afanye nini?
Pale kwa UEFA kidogo atang'ang'ana sana, lakini katika hii ligi kuu ya Uingereza ana nafasi kubwa sana, kubwa sana ya kubeba hili taji, lakini akibadilisha tu ule mfumo, maana kuna mfumo unaingiliana ndio, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao anawachezesha ambao hawajanifurahisha bado.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Ukimwangalia kijana Jack Grealish, ndio mchezo wake umesonga, lakini hajanifurahisha bado.
Mhm. Mhm.
Kuna jamaa anamweka benchi pale Riyad Mahrez, lakini yule jamaa ni hatari sana.
Mhm. Mahrez. Naam.
Kwa hivyo pale mbele akiweza kuweka Erling Haaland, aweke kule upande mwingine Phil Foden, kisha Riyad Mahrez upande wa pili, katikati yeye mwenyewe anajua vile ambavyo ataweka, lakini bora yule muuaji pale katikati Kevin De Bruyne asikosekane.
Naam. Mhm. Naam.
Bila shaka timu ya Manchester City itakuwa timu ambayo itatisha sana.
Naam, ni singetaka tumalize bila kuzungumzia. Ninakupea nafasi dakika moja. Tuzungumzie Antonio Conte na timu yake ya Spurs.
Naam. Antonio Conte ni kocha mzuri na pia vile vile timu ya Spurs ni timu ambayo iko na wachezaji wazuri, lakini kulingana na zile sajili ambazo zilifanywa pale Spurs, ni naona kwamba hawakufanya sajili ambazo ndio ni sajili ambazo zilifaa kufanywa, lakini kuna wachezaji ambao nawahurumia.
Ndio. Mhm. Naam. Ndio. Mhm. Naam.
Ukiangalia mechi kabla ya kuenda katika mapumziko, kijana yule Son Heung-min alitokea benchi na akaweza kukamilisha ile hat-trick, akapiga hat-trick.
Naam. Mhm. Naam. Ndio. Mhm.
Mimi nashangaa kwa nini Antonio Conte aliweka kijana Son Heung-min ambaye alikuwa mfungaji bora wao katika msimu uliopita na muweka benchi, na ni mchezaji mzuri sana.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo klabu
Wanasema unajua wanasemanga ukiwekwa bench labda unasoma na ukiingia utajituma. Labda ni hicho alikuwa anatafuta.
Unajua ukisema kwamba unawekwa benchi alafu ukiingia utajituma, huo ni uongo.
Mhm.
Ni wangapi tumeona wakitokea benchi wakiingia hakuna kitu wanakifanya, ni wale wale tu.
Wale wale. Eh?
Lakini ile Son Heung-min kuwekwa benchi pale, hilo ni swala ambalo anafaa kulifikiria sana Antonio Conte.
Ndio.
Lakini wana wachezaji wazuri, wamejaza pale katika safu ya kati, safu ya mashambulizi, pia vile vile defense yao iko sawa.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo pia hao wanapigia upatu sana, wataweza kusumbua katika ile tunasema ni top 4.
Naam, asante sana Harun. Na kumbuka mpenzi msikilizaji kwamba hiki ni kipindi ambacho kinaitwa Uga wa Spoti, huu ambao unakujia katika radio hii, radio nambari 1, katika kuhakikisha kwamba unapata kila jambo ambalo linafanyika katika viwanja vyetu. Tunakata kiu yako ya spoti. Kwa hivyo ni asanteni sana, naona wakati wetu umeyoyoma. Limetumwa katika nambari ya 22601 kabla tujaondoka. Naona muda wetu umeenda, kwa hivyo nataka mchukue dakika moja, dakika sekunde. Tugawane hii dakika moja, sekunde chache sana. Na wanasema ulizo wachanganuzi wa watupee wale ambao wanaona watamaliza nne bora, hao peke yake ndio kwa sababu ya muda.
Nikianza na wewe nahodha. Ukiaga msikilizaji.
Aya, mimi kwa maoni yangu wale ambao wataweza kuongoza katika ligi kuu nchini Uingereza, najua wengi hawatakubaliana nami, lakini roho amenena.
Naam.
Roho amenena.
Amenena nini?
Taja usiogope bana.
Alphabet. Arsenali nambari ya kwanza, Manchester City, alafu Man United,
Naam. Naam. Naam.
Tottenham,
Hao wanne wametosha.
Chelsea sijui tunawaokota wapi.
Mwage msikilizaji.
Roho hajaniambia mahali Chelsea watasimamia, lakini huenda wakaokotwa kutoka nafasi ya 10, page 2 huko chini.
Haya. Haya ni maoni ya Philip nahodha. Mwage msikilizaji.
Mpaka wakati mwingine, asante sana kwa kutenga muda wako kuweza kutusikiza, kuweza kupashana mawili matatu kuhusu matokeo na matukio ya kispoti hapa nchini na pia nje ya nchi. Asante sana, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Choupo. Nipe hiyo ina bora.
Yangu itakuwa nawapigia upato Arsenal. Arsenal number 1 ama Manchester City.
Naam.
So mwenye atakuwa number 1, mwingine atakuwa number 2.
2. Number 3.
Number 3 kuna wale Tottenham Hotspurs. Number 4 ni kati ya Chelsea na Manchester United.
United hao wawili. Liverpool.
Wale wawili. Liverpool watakuja mpaka pale top 6. Kuna big 6 watakuwa top 6. Top 6 iko sawa.
6. Watakuwa top 6. Asante sana.
Lakini
Mwage, asante sana kwanza kwa kukuja na kukutega muda wako, labda ukiondoka maneno yako ya mwisho.
asante. Maneno yangu ya mwisho ni washukuru wasikilizaji kwa kutenga pia muda wao kutusikiza hapa.
Ndio.
Na yale ambayo tumezungumzia, tunaomba iwe platform ambayo serikali itasikiza ombi letu.
Naam. Ndio.
Ya haswa kwa mchezo wetu wa humu nchini, tuachana na yale nje, wa humu nchini serikali iweze kusikiza.
Naam. Wale ambao wanafahamika kama wajumbe wapeleke sasa ujumbe.
Peleke ujumbe wetu huko sasa, wa implement, tuone jinsi itakuwa.
Naam. Sawa sawa. Harun, tukimaliza haraka haraka.
Mengi yamesemwa, lakini Mhispaniola yule Pep Guardiola na klabu ya Manchester City wanaenda kutoa ubingwa tena mara ya tatu mfululizo.
Naam. Mara ya tatu.
Kisha katika nafasi ya pili namweka mwana Manchester United pale katika nafasi ya pili, majirani.
Kwa hivyo hao wawili majirani.
Katika nafasi ya tatu nitamweka mwana Liverpool.
Kwa hivyo hata
Nafasi ya nne nitamweka yule ambaye anaambiwa ako pale juu, mwana Arsenal. Kisha nafasi ya tano na sita kule Chelsea na Tottenham Hotspur watapatikana kule.
Naam.
Lakini ile top 4 ambayo nimekupangia ni kwamba Manchester City atamaliza nafasi ya kwanza, United amalize nafasi ya pili, kisha Liverpool akimaliza nafasi ya tatu, bila shaka Arsenal atakuwa anafunga ile ine bora. Halafu mfungaji bora Erling Haaland. Tena kwenye makala mengine ama kwenye kipindi unachokipenda hiki cha Uga wa Spoti, itakapofika siku nyingine, sisi hatuna budi ila kukuaga. Tumeenda, tupatane tena wakati mwingine.